Mimi niwaambie, nilitoka Mwika, chuo cha theolojia Mwika, nikapangwa usharika wa Kariakoo. The first appointment usharika wa Kariakoo sokoni. Nikaanza kuhubiri. Mimi nilikuwa mwinjilisti mhubiri na nimeanza kuhubiri, huu sasa ni mwaka wa 36. 36 bado nahubiri. Sasa nikapangwa Kariakoo, watu wachache niliowakuta kwenye usharika ule ambao waliamini kama wao wana hati miliki ya wokovu. Unajua kuna walokole wanaokoka alafu wanafikiri wana hati miliki ya wokovu, na ya kwamba kama hawajakuongoza wao sala ya toba wakakuona ukiokoka, hawawezi kuamini kama umeokoka hata ufanye nini. Kwa hiyo nilienda nikakutana na Mafarisayo kwenye huo usharika, Mafarisayo kabisa na Masadukayo wengi tu. Na nilipofika pale nilikuwa yani hapa nimenenepa sasa, ujue kwamba nilikuwa nimepinda kiasi gani. Yani hapa ndio nimenenepa mpaka mwisho. Hivi nina keep figure. Nawaambia ukweli, yani hapa nilipo nina matatizo makubwa ya unene. Nalemea kila mahali. Sasa nilikuwa mwembamba kuliko hapa, na ndio nimeanza huduma ya kichungaji pale. Hawakujua historia yangu ya wokovu, na ndio maana nakwambia mjini tunakutanaga, lakini acha kuchonga, manake haujui huyo mtu alitokea wapi mpaka akafika hapo ambako wewe unamkuta leo. Nakwambia usithubutu kupambana na mtu mjini, hujui alikotokea. Hivi tuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Alafu angempigia Jehova makofi mengi. Kwa hiyo nilipopangwa pale nikaanza ibada, nikaanza ibada za uamsho, nikaanza ibada za masifu ya asubuhi, Morning Glory ndio niliasisi pale. Na nilikuwa muasisi wa hiyo ibada pale Kariakoo. Na nilipoanzisha ibada hizo sasa wale Mafarisayo wakasema, ni kawaida wachungaji wakitoka chuoni wanachemka chemkaga miezi, hata wamalizagi mwaka, ni miezi tu. Na huyu tutamsubiri, lazima tumsubirie ili tuone kama ataendelea kuwa na mchungaji wa maombi, kama na hiyo Morning Glory kama itakuwepo, tunasubiri tuone. Bahati nzuri wakaongea kwa sauti kubwa mpaka nikasikia. Tasubiri tuone, atapoa tu. Nasubiri tuone, atapoa tu. Oh my God. Wakasubiri, wakasubiri na kusubiri. Kadiri walivyosubiri ni kadiri kanisa lilivyoongezeka, ni kadiri watu walivyoongezeka. Na mimi niliposikia kwamba wananisubiri, nikajua hawa wala sio wala hawajaokoka, hawa ni waanga. Hawa ni wachawi tu, tunguri hawajazipokea. Hivi unaelewana sawa sawa? Kama unasubiria mabaya yampate mtu, wewe ni mchawi, tunguri zimechelewa kukufikia, ziko njiani. Kama zitatokea Sumbawanga kwa yule mchungaji aliyewakaribisha Sumbawanga, haya. Kama zitatokea Kigoma zinakuja. Lakini ujue ya kwamba kama unasubiri mtu afukuzwe kazi, unasubiri ndoa ya mtu ivunjike, unasubiri kipawa cha mtu kife, unasubiri biashara ya mtu ife, unasubiri ashindwe kwenye taasisi, unasubiri ashindwe kwenye cheo na madaraka, uteuzi wa waziri pengine kwenye nafasi fulani au nafasi ya mkuu wa mkoa. Kama unasubiri mtu ashindwe, wewe ni mchawi tu. Unaamka asubuhi unasema bado tu, bado tunasubiri. Sasa nikajua kwamba kuna watu wananisubiri. Hey, oh my God. Walinipa hasira ya kuamka alfajiri na mapema zaidi, na kila siku nikisimama kwenye ile madhabahu ninanyunyiza damu ya Yesu Kristo inenayo mema, ikanene mema kinyume cha mabaya, ikanene mema. Wanayosubiri watasubiri, hayatakaa yatokee kwa jina la Yesu Kristo. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa? Alafu mpigie Bwana makofi mengi, haleluya. Kwa kila mara ninasimama na damu ya Yesu. Nikisimama kubariki sakramenti ya meza ya Bwana, mimi ndio mchungaji, ninashika vyombo vitakatifu vya sakramenti ya meza ya Bwana, nikiwa nabariki na mimi namwambia Mungu, na ukumbuke ya kwamba pia kuna wanaonisubiri nishindwe. Usimame e Bwana, uamke e Bwana na nguvu zako, acha ijulikane hivi leo. Zaburi moja ya mstari katika Zaburi nasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Nikamwambia Bwana, ninakutaka na nguvu zako na uweza wako. Kesho hema lingine likajaa, kesho kutwa foleni inaenda Msimbazi, kesho kutwa hawa wanataka kwenda mpaka kwenye klabu ya Yanga. Watu wamekusanyika mpaka ninaondoka, usharika umekuwa na ibada ya asubuhi zaidi ya watu 4,000 wanakutanika kila siku asubuhi. Oh my God, my God.
Nilikaa pale kwa miaka 10, hakuna kupoa, lakini Bwana aliniongeza kutoka heshima mpaka heshima, kutoka nguvu mpaka nguvu, kutoka uwezo mpaka uwezo. Oh my God. Leo walipokuwa wanasubiri Morning Glory kama itaisha, ndio kwanza imeenda mpaka Karagwe, imeenda mpaka Singida, imeenda mpaka Iringa, imeenda mpaka Moshi, imeenda mpaka Mbeya, imeenda Tanzania nzima. Lakini sio Tanzania nzima tu, na Ulaya na Marekani. Oh my God, oh my God, oh my God. Na mimi ninasimama hapa nikwambie, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa mamlaka niliyopewa na kanisa, na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe, na kwa nguvu ya neno la Mungu, kwa damu ya Yesu inenayo mema kinyume cha mabaya yote, wanaokusubiri ushuke, wanaosema aliyeko juu ngoje chini atashuka, watasubiri mpaka waliwe na mchwa. Hautakaa ushuke kwa jina la Yesu. Wanaopokea waseme amina. Halafu wanaompigia Jehova vigelegele vya shangwe, haleluya.